Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hii ni sehemu ya ziara ya Al Fatah TV Online katika kisiwa cha Pemba, na tutajaribu kukuletea vitu adimu na vitu tunu ambavyo vinapatikana katika kisiwa cha Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na leo tumeanzia katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Mtazamaji, huu ni msitu maarufu katika kisiwa cha Pemba na huu ni msitu mkubwa kwa hapa Zanzibar, msitu wa Ngezi. Tunakata masafa katika msitu huu, msitu ambao umesheheni miti mbalimbali, lakini msitu wenye utulivu wa hali ya juu. Moja kwa moja na kupeleka kwenda kushuhudia mnara ambao sasa una karne moja na miaka 19.
Ni mnara ambao huwa unapatikana kaskazini ya kisiwa hichi cha Pemba. Vile vile mnara huu ni mmoja miongoni mwa minara mikongwe duniani, lakini bado ni mzima. Ulijengwa mwaka 1904. Kwa maana hiyo umri wa mnara huu ni miaka 119, na ulijengwa na kampuni iliyoitwa Chance Brothers kutoka Uingereza. Urefu wake ni mita 27 na kazi yake ni kuongoza wasafiri wanaotumia vyombo vya baharini wakati wa usiku kwa kutumia mwangaza wa taa ambayo ipo juu, lakini iliyopo ni ya kisasa. Ya mwanzo kabisa iliitwa Paraffin and Pressure Burner. Taa hiyo ilikuwa inawakia mafuta ya taa na pressure kama vile zilivyo taa za karabai, lakini ilikuwepo katikati ya vioo maalum aina ya prism, ambapo kazi ya vioo hivyo ilikuwa ni kukuza zaidi mwangaza na kuweka katika hali ya kama vile mwangaza wa tochi. Sasa vioo vilikuwa ni vyekundu upande mmoja, vyeupe upande wa pili. Kwa maana hiyo na miangaza ilitoka mwekundu na mweupe. Mwangaza mweupe ulikuwa unasafiri masafa marefu baharini ili kuonyesha kwamba hii ni sehemu salama kwa vyombo vikubwa, lakini mwangaza mwekundu ulitembea masafa mafupi mule mle baharini, mahala ambamo vyombo vikubwa haviwezi kupita, yani maji madogo. Sasa taa hiyo iliwaka sawa na mnara mwaka 1904 hadi mwaka 1980, wakati ambapo iliharibika kabisa na badala yake zikatumika taa za karabai hizi za kawaida. Lakini vioo vya kukuza mwangaza na kubadili mwangaza ikawa ni vile vile vya asili hadi mwaka 2000. Na kutoka mwaka 2000 hadi sasa tunatumia taa zinazofanya kazi kwa kutumia umeme jua au solar power. Na taa ya mwanzo ya sola ilifungwa kwenye mnara huu baada ya mnara wenyewe kufanyiwa matengenezo makubwa kwa mara ya mwanzo kabisa hapo mwaka 2000, matengenezo ambayo yalifanywa na kampuni ya Salcon ambayo inapatikana Unguja, na taa mpya ya sola walifunga Ocean Engineers. Hii ni kampuni moja kutoka Tanzania bara. Sasa juu kule kuna suala la taa kuwaka, lakini kuna suala la vioo kuizunguka taa. Yaani vioo vinapoizunguka taa ni kwamba ule mwangaza ndio unapoweza kutembea kuweza kukifikia chombo, kwa vile chombo nacho kinakuwa kinatembea. Sasa suala la kuwasha taa kwa mwanzo ilikuwa mpaka mtu apande juu kule na debe la mafuta ya taa na kibiriti, ambapo kibiriti chenyewe kilikuwa kinatoka Uingereza. Yaani mfano wake ilikuwa ni kama kibiriti cha gesi. Sasa na sistimu ya vioo kuizunguka taa ilikuwa inazunguka kwa kutumia nguvu ya funguo. Funguo hizo ilikuwa ni chuma kizito kama kilo 200 hivi zilizofungwa na minyororo, ambapo zilikuwa zinateremka pole pole kwa kutumia mashine baridi, yani kama mashine ya saa, lakini ilikuwa ni kubwa. Sasa kila baada ya masaa mawili chuma kile kilitakiwa kuvutwa juu kwa kutumia handle. Yani kufanya hivyo ilikuwa ni kama saa ndio inaijaza funguo iweze kupata rotation kama ile inayofanyika sasa hivi kwa nguvu ya umeme wa sola. Kwa hiyo kwa ufupi, huo ndio mnara wa Kigomasha na shughuli zake.
Huu ni mnara ambao umebeba historia pana ya Pemba zaidi ya miaka 119 toka kujengwa kwa mnara huu. Alhamdulillah, nimeenjoy kweli kweli. Si kwa kupata historia ya mnara huu, nilijitahidi hadi kupanda kwenye mnara huu, nikaona mandhari nzuri ya bahari na mandhari iliyovutia, na nikaona vitongoji mbalimbali na maeneo mbalimbali ya kisiwa hiki cha Pemba. Karibu sana mtazamaji, na wewe ukifika Pemba, fika hapa Kigomasha katika mkoa wa Kaskazini Pemba, uenjoy kama nilivyoenjoy. Utalii wa ndani unatuhusu. Hii ni Al Fatah TV Online tukiwa katika kisiwa cha Pemba. Endelea kutufuatilia ili tukuletee ladha mbalimbali na vitu muhimu kutoka katika kisiwa cha Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.